Ya leo hii fursa ikiondoka irudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliwapa ushuhuda wa mtoto wangu ambaye alikuwa na kansa imeenea mwili mzima. Madaktari wakasema kwamba kansa imeenea mwili mzima. Hii kansa hatuwezi kuitibu kwa sababu imeenea mwili mzima, imeshashambulia maini, mafigo na kila kitu. Wanakamwambia nyumbani ukae na familia yako ukingojea, ndani ya wiki 6 utakuwa umekufa. Mtoto wangu akalia kwa uchungu, mume wake akalia kwa uchungu, watoto wake wakalia, wajukuu zangu wanalia, familia inalia. Nikasema labda kama simwamini Mungu wa kweli, lakini kama ninamwamini Mungu wa kweli, huyu anatoka, kansa inaondoka na huyu anabaki. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia binti yangu usilie, yupo Yesu Mnazareti, yeye aliyeufia ulimwengu, aliyechukua madhaifu yetu na kuchukua na magonjwa yetu yote. Biblia inatuambia ya kwamba, mnapenda niseme? Yeah, Biblia inasema kwamba Mungu analituma neno lake ili kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu analituma neno ili kuponya, hawezi kutuma ugonjwa kwako. Wakati mwingine sisi Wakristo tunaamini, huu ugonjwa umeletwa, Mungu ananijaribu. Biblia inasema kwamba Mungu amjaribu mtu. Mungu amjaribu mtu. Ukiona ugonjwa, jua kabisa huyu ni adui shetani, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, mtoto wangu hawezi kufa kwa sababu Yesu alitoa madhaifu yetu yote na magonjwa yetu yote. Nikaanza kuongea na shetani, nikampa andiko shetani, Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka. Watumishi wa Mungu, mnayo mamlaka ya kuponya wagonjwa, kutoa mapepo na kuponya magonjwa na maradhi ya kila aina. Nikamwambia binti yangu, sikiliza, mamlaka yale tunayo sisi. Sasa nikaanza kuongea na ugonjwa. Namuona binti yangu ndio huyu. Namwambia binti, wewe kansa yatoka kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu. Kansa ondoka. Nimefika mimi mwana wa Mungu, ninayo mamlaka. Basi tuende tu kufanya historia kwa fupi. Yule binti sasa ni mzima katika jina la Yesu, anaendelea na shughuli zake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hebu tumshangilie Bwana Mungu. Mpe sifa Baba wa mbinguni, yeye mtenda miujiza. Inawezekana uko mahali hapo unateseka na jambo fulani. Mungu wetu hana upendeleo wapendwa. Mungu wetu, Biblia inasema kwamba hana kigeugeu. Hawezi kumuona huyu akamponya akamwacha huyu anakufa. Tatizo ni kwamba wewe unamkataa Yesu, ndio tatizo. Leo ukimpokea siku hii ya leo Yesu Kristo atakutendea miujiza. Usiniulize atafanyaje, kwa maana njia za Mungu wetu hazijulikani, kwa maana njia za Mungu wetu hatuzitambui. Njia zake si kama njia zetu. Yeye hafanyi kama mwanadamu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka umwamini Yesu Kristo, ili ukitumia neno la Yesu Kristo liweze kufanya kazi. Tunamuona Yohana Mbatizaji. Sema pole Yohana Mbatizaji.
Pole Yohana Mbatizaji.
Pole sana Yohana Mbatizaji.
Pole sana.
Ulipoteza mwelekeo dakika za mwisho. Anakuwa na mashaka, anatetemeka Yohana Mbatizaji. Anasema hivi, huyu ndiye yeye kweli? Hivi yeye ndiye huyu kweli? Mbona haji kuniombea? Mbona haji? Mbona ananiacha niko jela? Ndio kwanza anaenda kuhubiri. Hivi ndio yeye kweli? Amesahau ile sauti iliyotoka mbinguni ikisema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Amesahau kwamba yule ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ameshasahau, amepoteza mwelekeo. Unapopoteza mwelekeo, shetani anachukua nafasi, anakumalizia tu kwachu, anakata kichwa kwachu. Umepoteza mwelekeo, unatakiwa umwamini Yesu Kristo. Biblia inasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo unasimama katika neno. Yesu alisemaje kuhusu jambo fulani, na wewe unafanya vile vile alivyosema. Ndivyo tunavyoishi kwa ushindi wenzio. Haleluya wana wa Mungu. Santilya, haleluya. Haleluya wana wa Santilya. Yesu anawapenda kweli kweli, anatamani amia hapa hapa, lakini kwa bahati mbaya Yesu anaupenda ulimwengu mzima. Siku hii usinione hivi, nilikuwa nauza mikate barabarani. Kumbuka siku utakao kufa utakufa peke yako. Biblia inasema unakuwa ya kwamba kila mtu Simama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Kiti cha hukumu cha nani? Cha Yesu Kristo, kujibu yale anayoyafanya kwa mwili wake, yawe ni mazuri au ni mabaya. Kwa hiyo utasimama wewe mwenyewe, sio ukoo wako, sio familia yako, sio nini. Kwa hiyo wakati ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba watu wote msogee hapa ili niwaombee wote. Weka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama jinsi mtumishi wa Mungu anapoweka mikono juu ya watu hawa, ninaamuru afya katika jina la Yesu. Magonjwa yote haya shetani anza kuondoka. Wewe uliyeleta magonjwa, haijalishi yanaitwaje, ninayaondoa katika jina la Yesu.